Kusema kwamba sasa hivi tumepata wigo wa kuangalia wachezaji wanaocheza professional ambao ndo mwalimu amevutiwa na kuwaita kuwaleta, ni jambo jema. Lakini tuna wachezaji regularly ambao always wanakuwepo kwenye timu, wale mimi nawaita wachezaji wa mazoea, ambao kiukweli inatakiwa tufikie sehemu sasa tubadilike. Kwangu mimi, pamoja kwamba tumepata mwalimu mzuri, TFF inajitoa na serikali sasa hivi imefanya mambo mazuri. Nampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake Philip Mpango, bila kumsahau Jemedari Shupavu Mr. Kassim Majaliwa Majaliwa kwa kuyafanya mambo mema mengi. Moja, kuzijali timu za taifa kwamba wakishinda wanawapa pesa bonus kubwa, lakini na vilabu Simba na Yanga. Kwa hiyo ni jambo jema ambalo limeweza kutupa tija na kuweza kuona tunapata mafanikio mazuri. Lakini kikubwa ambacho tunatakiwa tukifurahie ni performance ambazo zinaonyeshwa na hizi timu Simba na Yanga, Azam pamoja na timu ya taifa as well. Kwa hiyo uteuzi wa timu ya taifa umefanyika vizuri, lakini kwangu nilikuwa nafikiria kipindi hichi cha kuwatumia wachezaji kama kina Sop, tusiangalie kuchukua kikombe. Kiukweli kikombe hatuwezi kuchukua, japo tunataka kupambana, lakini kuna vitu ambavyo unaviona kabisa vina ugumu kwa timu ambazo za wenzetu zilivyo, maandalizi yao na kila kitu na wachezaji waliokuwa nao. Kusema sisi tunaenda kushindana kuchukua kikombe sio rahisi, lakini kupambana kupata nafasi za juu inawezekana. Sasa hilo linakuja kwa nini? Linakuja kwa sababu wenzetu walijishalisha kutoka zamani, sisi hatukufanya mambo hayo. That's why sasa hivi TFF wakienda kwenye msingi imara ambao wanakwenda kwenye swala la club licensing, vilabu vingi vitakuwa havichezi ligi kwa sababu wanazo ndio timu za wanawake, wanazo timu za vijana, lakini sio ambazo zinakidhi ambavyo bodi ya ligi na TFF wanataka. Kwa maana yake tayari wamejitoa kwenye ushiriki wa ligi. Sasa tunakosa kugurumu watoto ambao kipindi hichi ndio wangecheza kama wanavyofanya Ivory Coast. Leo hii ukiangalia ASEC Mimosas, timu nzima imevunjika, wako watu wapya wana groom. At the end of the day watapata timu bora ambayo itakuja kuwa ASEC mpya na yenye ushindani, ambao zitashindana na timu za nje zingine zikiwepo timu zetu, kwa sababu sasa hivi Tanzania tumenyanyuka kwenye timu zetu Simba na Yanga, tuko kwenye group stage, kitu ambacho zamani kilikuwa hakipo. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia. Lakini mimi nilikuwa na prefer kutumia watoto ambao hao ni msingi bora wa mwakani ili kuondoa wachezaji wetu wa mazoea. Mimi naamini Samatta ni mchezaji mzuri, ametusaidia timu yetu imetanganyika, amini imetangazika vizuri sana ya Tanzania na nchi imetangazika kwa kumpitia Samatta. Lakini tuna Innovatus, ila wamekuja katika kipindi sio mwafaka, kwenye kipindi cha mwisho. Lakini wale wangekuwa wa mwanzo kama wenzetu wanafanya, tungepata timu bora ambayo tungeenda kwenye mashindano kwa kujua tunaenda kushindana. Although sasa hivi tunaenda kushindana, lakini kunakuwa na kikwazo cha watu gani tunakutana nao. Lazima tutumie nguvu kubwa sana kuweza kushinda. Otherwise mimi nawapongeza TFF, naipongeza serikali, Mama Samia, kumpongeza kwangu na kwa kutupa timu ya watu ambao hawajawahi kutokea toka dunia imeumbwa. Waziri Ndumbaro, makamu wa waziri ni waziri wa michezo. Waziri wa michezo ni Ndumbaro, msaidizi wake Mwana FA. Lakini tunaye mtu ambaye ana motivate mpira kwa nguvu kubwa na mama anamwamini kwa kuwa na fungu la mama kwa hapa Simba, Yanga na Taifa Stars, Super Msigwa. Umeona? Lakini tunaye Ali Mayai. Kwangu namuomba mama akiweza ampandishe kijana huyu. Anafanya jitihada kubwa za kuiweka Tanzania hapa tulipo. Kacheza mpira club level, Young Africa, national level, professional kupata bahati, lakini ni kiongozi mkubwa, lakini ni msomi. Kwa hiyo combination unaweza kuona kwamba Tanzania kuna sehemu tupo. Tunachohitaji kuendelea kupata support ya serikali, wa Tanzania wa support vizuri timu yao, mwisho tutafika ambapo tunapohitaji kama timu za wenzetu ambazo zipo hivi sasa.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.